Mtazamaji wa Promo TV, karibu sana kwenye Promo Entertainment, lakini this time around tumekuja na habari za kushtusha ama za kusikitisha. Hii ni tanzia ambayo inamhusu mwimbaji wa Afrika ya Kusini anayefahamika kwa jina la Costa Titch ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 27. Amefariki dunia usiku wa kuamkia siku ya leo, anazungumzia tarehe ya 11 ya mwezi wa 3 2023, akiwa jukwaani wakati akitumbuiza kwenye tamasha la Ultra Music Concert iliyofanyika katika ukumbi wa Expo Center eneo la Nasrec, Johannesburg. So taarifa hii imethibitishwa na watu mbalimbali akiwemo mwanasiasa wa nchini Afrika Kusini anayefahamika kwa jina la Julius Malema, lakini pia kupitia ukurasa rasmi wa kituo cha Sound City kwenye upande wa Twitter pamoja na wadau wa juu wa muziki wa nchini humo. So kwa mujibu wa vyombo mbalimbali, Costa Titch alikuwa na historia ya kuumwa ugonjwa wa kifafa ambao unaweza kuita epilepsy, ambao ni ugonjwa sugu wa ubongo unahusisha mtu kupata mshtuko katika ubongo ama seizure na kusababisha degedege au kuanguka. Costa Titch alianza kufahamika kwenye ulimwengu wa muziki kupitia ngoma yake ya Big Flex ambayo na baadaye aliweza kufanya kolabo na wasanii mbalimbali pia kwa upande wa Tanzania, mtu kama Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Superstar, lakini pia Moyo pamoja na Shetani ya kwake Mbosso Khan, ambayo yote ni mashavu ambayo alipewa na Mbosso Khan. So unaweza ni taarifa ambayo imewashtusha watu wengi zaidi, na hii ni mara baada ya siku chache tu kutokea kwa kifo cha mtu mzima AKA pande za South Africa, na hii imezidi kuwashtua watu wengi zaidi wapenda muziki kwa nchini South Africa ama Afrika Kusini, ikiwa ni mwezi tu tunazungumzia hapa kwenye Promo Entertainment. Rapa huyo namzungumzia AKA kufariki Februari ya 10 ya mwaka huu 2023. Ikumbukwe kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinahusishwa zaidi ni ule ukaribu wa Costa Titch pamoja na marehemu AKA, ikiwa haijalishi ni aina gani ya muziki ambao anafanya, lakini ilikuwa ni kwa maswaiba wakubwa. So Costa alikuwa anafanya muziki wa mapiano, lakini AKA alikuwa anafanya muziki wa hip hop. So miongoni mwa taarifa ambayo nimewashtusha watu wengi kinoma, na kama ufahamu pia nakuletea ufahamu kuhusiana na umri pengine ama namna ambavyo mazingira mazima yanamhusu mtu mzima Costa ambaye kwa sasa ni marehemu, na wengi ambao hawafahamu pengine nikujulishe, kupitia ukurasa wa Sound City umeandika prayers up to the family of Costa Titch, rest in peace King, ikiwa inaashiria kwamba wamepokea kifo hiki cha Costa Titch kwa masikitiko makubwa na kuandika rest in peace King, wakiwa wanamaanisha kwamba endelee kupumzika kwa amani. Na enzi za uhai wake msanii huyo alifanya kazi na wasanii wengi pia kutoka Tanzania, ukiachana na Diamond pamoja na Mbosso ambao nimekufahamisha pia, lakini alishawahi kuwa dancer kwenye moja kati ya nyimbo ya Ommy Dimpoz ambayo inafahamika kwa jina la Wanjera. Huu ni wimbo ambao ulifanya vizuri pia, na ikumbukwe pia Kamati ya Chini ya Navy Kenzo pamoja na ngoma nyingi ambazo pia kupitia ukurasa wa Navy Kenzo wameposti na kuandika kwamba wanatoa salamu zao za rambirambi. Ni miongoni mwa taarifa ambayo imekuwa ni ngumu kwa mashabiki wa mapiano, mashabiki wa muziki wa Afrika na duniani kote kwa ujumla, kwa sababu aina ya vifo ambavyo vinawakumba wasanii kutokea South Africa imekuwa ni vya kushtusha na vya ghafla sana. Costa Titch alizaliwa Septemba ya 10 ya mwaka 1995 na anajulikana kwa nyimbo zake kama Big Flex kama ambavyo nimekuambia, Nkalakata pamoja na Superstar ambazo zimempeleka mjini na watu wengi kumfahamu pia. So amefariki, namzungumzia Costa Titch, amefariki akiwa na umri wa miaka 27. Sisi kama Promo Entertainment ama Promo TV tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu Costa Titch mahala pema peponi. Amen. Lakini kwenye line ya simu tuko na mtaalamu wa afya ambaye yeye anajihusisha na masuala ya afya pia, na anatueleza hapa kwenye line ya simu kupitia Promo Entertainment ya Promo TV. Atatuambia yeye kama muuguzi ama yeye kama mhudumu wa afya anayefahamika kwa jina la Violet Mush anaeleza nini ama anazungumzia nini kuhusiana na ugonjwa ambao unasemekana umemuondoa mtu mzima Costa Titch ambao ni ugonjwa wa kifafa. Kwa ufafanuzi na maelezo zaidi tumsikilize Violet Mushi, huyo akiwa ni mtaalam kuhusiana na masuala mazima ya afya. So basically kuhusiana na tukio la mtu mzima Costa Titch la kudondoka kwenye stage, masuala ya kifafa, basi anakwenda kutolea ufafanuzi zaidi, na hivi ndivyo anavyozungumza na Promo Entertainment kupitia Promo TV. Mimi naitwa Pure Magic. Nakakamaa.
Yani ndo ule muda ambao ndo hicho kipindi tunasema ndo epilepsy yenyewe sasa imetokea, kifafa chenyewe ndo kinatokea. Yaani unakuta anadondoka, anaanza kama anakakamaa, mwingine anatoka mapovu, mwingine yani kila mtu ana kifafa chake, yani namna yake. Mwingine hadondoki, lakini vile vile
Kwa hiyo inapotokea hali kama hii kwa mtu yeyote atakiwi kusaidiwa kwa maana kama ni amekakamaa kwa maana ya mikono au chochote kile, anatakiwa aachwe kama alivyo ili apate uangalizi wa kitaalam.
Yani zile dakika anatakiwa aachwe kama alivyo. Yani kama kwa mfano tena, mara nyingi watu wenye hizo epilepsy huwa wanapata tunaitaga, yani anakuwa ana mtu epilepsy kwa maana ya kifafa.
Kwa maana ya kifafa, sio?
Unakuta anakuwa yani kuna dalili ambazo waga anaanza kuzionyesha, ambazo hizo dalili akianza kuzionyesha yeye mwenyewe pia anakuwa anajua hapa nakaribia kupata hizo dalili, yani kupata, sijui nisemeje kwa Kiswahili, yani kupata hiyo ataki ya kifafa sasa.
Kupata shambulio la kifafa. Dalili zipi ambazo pengine labda ndogo ndogo anaweza kuwa anaziona ama za awali kwa mgonjwa?
Ehe, yani kuna mwingine labda anaweza akaona labda kichwa kinamuuma, mwingine yani sasa zinatofautiana, lakini yeye mwenyewe anakuwa anajua kabisa, anakwambia yani hapa kikitokeaga kitu hiki lazima nidondoke yani. Kwa hiyo anakuwa anajiandaa. Mwingine si anakuwa anajua kabisa, unakuta kama yuko sehemu mbaya, labda yuko jikoni anapika, ataondoka jikoni, ataenda kukaa sehemu nzuri. Kama labda anatembea, ataacha kutembea, atakaa sehemu nzuri. Na kweli ikipita baada ya muda, unashangaa kweli zile dalili za kifafa zinaanza.
Sawa, kwa mujibu wa wataalam sasa, unajua kuna baadhi ya magonjwa ambayo mtu akiugua huwa anashauriwa asifanye baadhi ya vitu kadhaa kadhaa. Kwa experience ama kwa mtazamo ambavyo unaona, mtu akiwa na ugonjwa wa kifafa anaweza kuna kazi ambazo hatakiwi labda azifanye au inakuwaje, au hiyo inamruhusu tu mtu kufanya kazi yote, cha msingi tu labda anapopata ataki ndo anatakiwa kuacha kwa wakati huo.
Ndio maana nakwambia sasa lazima tu kuna kazi ambazo hawatakiwi kufanya. Mfano sasa kama mtu mwenye kifafa, ina maana kazi za kupika hizi, za kukaa jikoni, za kukaa kwenye mamashine yale, mara nyingi inakuwaga ni ngumu. Na mi nahisi hata pia kwenye steji inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu kifafa kinaweza kaja muda wowote. Unaweza ukashangaa ndo kama hivyo mtu anadondoka, labda steji ipo juu huko, anadondoka kutoka juu mpaka chini, lazima aumie. Labda yuko anapika, unashangaa anapata kifafa, anaweza hata akaenda kudondokea kwenye jiko, au yupo kwenye mamashine yale makubwa, anadondokea hata kwenye mashine, unashangaa mtu kasaga mkono au mguu hivyo. Kwa hiyo waga kuna kazi ambazo hawataki kufanya, yaani zile kazi ambazo mazingira yake yatamsababishia shida endapo zile dalili za kifafa zitatokea.
Kwa hiyo kwa namna moja, kwa hichi ambacho kimemkuta Costa Titch, msanii akiwa ana perform, so ni activity ambayo kwa namna moja ama nyingine kama mtu ana changamoto ya hiyo inapotokea, kwa matokeo ya kupelekea kifo ni kitu ambacho kipo kabisa na kinajulikana.
Yaani ni mazingira ambayo yapo yanamweka yeye kwenye riski ya kupata shida, kwa sababu kama ndo hivyo mtu upo kwenye stage na stage mara zote haviwi chini, ziko juu, inamaanisha ni rahisi hata akipata hizo dalili kudondoka akaumia akafanya chochote. Na pale labda kama kadondoka umbali mrefu, unaweza kukuta labda aliendelea kupata shida kwenye brain zaidi, maana tu hiyo kifafa yenyewe tu inaleta shida kwenye ubongo. Sasa kama mtu tena akadondoka, ina maana anazidi kusababisha shida nyingine kwenye nini, kwenye ubongo, na huwezi jua kama kadondoka umbali mrefu, unaweza ukakuta hata labda kulitokea damu zilianza kuvujiana huko kwenye ubongo, maana kichwa tunajua ni sehemu ambayo ni sensitive, eh? Kwa hiyo sasa hatuwezi jua huo umbali aliodondoka, nini kilitokea.
Ni amedondoka akiwa ni juu ya stage tu, yani ametoka hapa mpaka distance hapa, sio kutoka juu mpaka chini.
Ah,
Yeah. Lakini ali fall down wakamwamsha tena, alafu akuchukua hata sekunde 2-3 akadondoka tena.
ndo hapo sasa unaweza kukuta hata hiyo ilivyodondoka alikuwa kwenye ataki ya kifafa. Na dalili nyingine, yani kwa mfano kama mtu mwingine huwezi hata kujua kama ni wakati huo ni ndo kifafa chake. Yaani wewe unaweza ukaona tu kama, yaani unaweza ukaona tu kama mtu anatetemeka, wewe ukajua ah, ni kawaida. Na mwingine unakuta inachukua hata sekunde, mwingine dakika chache. Kwa hiyo mtu anaweza kujua
Du, hatari. Na ugonjwa kama huu kwa mujibu wa utaalamu ni unatibika, unaisha kabisa, ama ni tatizo ambalo mtu anazaliwa nalo, ni la kurithi au liko vipi? Ni kifafa.
Kifafa hakitibiki. Kifafa ni, unajua kifafa ni mojawapo pia ya magonjwa tuseme kama ya akili, eh? Kwa hiyo ni magonjwa kama magonjwa mengine ya akili, hayatibiki. Lakini mtu atatumia dawa maisha yake yote kwa ajili ya kusababisha sasa zile dalili za kifafa zisitokee.
Oh,
Je, umenielewa hapo?
hapo nimekuelewa, nimekupata vizuri.
Kwa zile dalili za kifafa, kwa hiyo pale mtu atapewa dawa ambayo itaenda kuweka ile sehemu ya akili ya ubongo iliyoharibika ikae sawa, yule mtu asipate zile dalili sasa, kwa sababu zile dalili ndo zinamfanya mtu kama kudondokea kwenye moto, sijui kufanyaje hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana akinywa dawa zile dalili hazitatokea.
Okay.
Kama hazitatokea, ina maana atakuwa vizuri.
Mm. Shukrani sana bwana.
Haya, karibu.
Asante, umenisaidia sana, nashukuru sana.
Haya, asante.
Ta.